Sisi kama baraza tulikuwa tunahudumia vile vitu vya msingi, kwa mfano kama kuna matengenezo ya miundombinu, tumefanya matengenezo ya miundombinu, tumepeleka wataalamu pale, na tulikuwa tunahudumia umeme pale, tunahudumia na vyakula, licha kwamba baadhi ya vyakula na tulikuwa tunapewa na kutoka ofisi ya makamu wa pili wa rais, lakini tulikuwa na sisi kama sisi tunabeba dhima kubeba ile part au portion ambayo tulazimu kama baraza vile vile. Lakini tuna bwana afya ambaye naye bwana afya tunamtoa kupita, ukiachia ile RR team, kwa bwana afya ambaye tunaye hapa baraza la mji wetu ambao tunampitisha apite kwa masoko yote, ahakikishe kwamba anapita kwa masoko, anatoa hii taaluma, lakini anatoa taaluma ya kila mwananchi, manake kuvaa barakoa katika maeneo yake ya shughuli za kazi, yani shughuli za uchumi. Lakini kwa bahati nzuri ndo tunaona mwamko, yani wananchi wanafuata vizuri. Lakini kwa upande wa baraza tulikuwa na zoezi zima la kuvaa barakoa, ambapo tulishirikiana na wenzetu wa wilaya pamoja na kamati ya ulinzi na usalama, tukawa tumeanza kwenda katika maeneo. Tulianza na Madenjani, Mzambarau Karim pale, Mzambarau Takao na yale maeneo yote ambayo kwamba ni center, yani kama ndio njia za watu kupita kuja mjini. Kwa hiyo tulikava pale. Kwa hiyo tulishirikiana kama timu moja kuona kwamba tunawafanyaga vile ili wananchi na wao wawe na ule mwamko wa kuvaa barakoa, kuona kwamba nasi tunajikinga, kwa sababu haya maradhi ni janga kubwa kiasi kwamba mimi najikinga, lakini na wewe vile vile unikinge mwenzako ili kuokoa maisha yangu na kuokoa maisha yako. Lakini kwa upande wa kama ofisi hapa tuna hapa head office, lakini tuna na branch yetu ya hii iko Bahanasa, ambao nao ni baraza la wetu, tumehamia si muda mrefu sana. Kule tumewapelekea na ndoo hizo kwa ajili ya kunawa, lakini tumemotivate na wavaa hizi barakoa, lakini ofisini hapa na wao, lakini na kwa upande wa wafanyakazi kuwalinda, tumewanunulia hizi sanitizer ambao wanajipaka kwa kila muda mikononi. Na nje pale pana ndoo, lakini na wao wana zile sanitizer ambazo zitakuwa zinawasaidia. Kipindi cha nyuma hicho kama tuliopita, nafikiri tulipunguza kidogo idadi ya wafanyakazi, tuliwapunguza kidogo ili tusiwe na wimbi kubwa. Mikakati tunayo kabambe, lakini unajua wananchi tunatofautiana na taaluma. Yani tunapofika pahala kwamba tunatofautiana taaluma, si kwamba tutalidevelop jambo siku hiyo hiyo, tutaliweza kulifanya kwa siku hiyo moja yani. Lakini mikusanyiko ilivyokuwa na sasa ilivyo, basi imeshuka sana mikusanyiko, tofauti na awali mikusanyiko ilivyokuwa. Kwa sababu mwanzo kwa mikusanyiko mikubwa sana, vijana magenge nani kwa viwanja vya michezo vile, wananchi unaenda wanacheza mipira kwa wingi. Sasa hivi huwezi kuona vitu kama hivyo, lakini hatutoweza kulifanya jambo kulistopisha yani moja kwa moja kwa sababu ya uelewa wa wananchi, na tunawachukulia.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.